Mtazamaji wa TBC1, umekuwa na siku iliyokuwa njema kabisa, na nikualike katika taarifa ya habari itakayojumuisha habari za kitaifa, habari za Afrika, habari za kimataifa, habari za biashara na uchumi, bila kusahau habari za michezo na burudani pamoja na utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Ana Mwasioke, karibu. Wananchi wa kata ya Miswaaki wilaya ya Uyui mkoani Tabora wameiomba serikali iwajengee kivuko ili kuondolea hatari ya kupoteza maisha kutokana na kuvuka kwa kupita ndani ya maji, hasa katika kipindi hiki cha masika. Wakizungumza na TBC, wananchi hao wamesema wanapata usumbufu mkubwa wanapovuka kwenda upande wa pili, na baadhi yao wamepoteza maisha kwa kufa maji wakati wakivuka mto huo. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ametutumia taarifa yenye ufafanuzi zaidi.
TBC imefika eneo hilo na kujionea usumbufu mkubwa wanaopata wananchi hao wakati wanapovuka mto huo unaounganisha wilaya za Uyui na Igunga mkoani Tabora na wilaya ya Singida vijijini. Wakizungumza na TBC, wananchi hao wamesema kivuko katika eneo hilo kina umuhimu mkubwa kwao na wilaya jirani wanazopakana nazo.
Nimeona kwenye
Mimi naomba cha kuomba, naomba msaada wa daraja. Wananchi wanatau sana. Kuna walevi waliochukuliwa na mto kama hivi, kunywa pombe kalewa, kaja kukuta maji kama hivi, anasema kwamba na uwezo wa kupita wakati maji yanamzidi, yanampeleka.
Naomba mtusaidie kuweka daraja. Tuweze kuvuka tuende kutafuta riziki kwingine.
Mimi cha muhimu naomba daraja itengenezwe hapa jamani. Ni shida sana, yaani mto ukijaa hapa hatuwezi kuvuka kwenda kote.
Diwani wa kata ya Miswaaki Anthony Makani amesema kivuko katika eneo hilo kina umuhimu mkubwa kwa wananchi wa wilaya hizo tatu kiuchumi, huku mbunge wa Igalula Musa Ntimizi akiiomba serikali iwape kipaumbele ili kujenga kivuko katika eneo hilo.
Ukiangalia katika jiografia yetu kwenye wilaya yetu ya Uyui, hiki ni kiungo kikubwa sana na ni mazao mengi sana ambayo yanatakiwa yapite yaende wilaya ya Igunga, mengine yaende wilaya ya Singida.
Hili daraja la hapa kwa kweli tutaiomba serikali yetu ipe kipaumbele liweze kujengwa ili wakazi wetu wa kata ya Miswaaki na Loya na Igunga ambao wanakuja Loya kuweza kupata huduma ya usafiri iliyo bora zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Uyui Zuhura Mustafa Ali amewataka wananchi wa maeneo hayo kuchukua tahadhari wakati wanapovuka mto huo.
Wananchi tu wajaribu kuwa makini wakati wanavuka, kwa sababu tumeshuhudia wengine wanavuka, lakini sasa maji yakizidi kimo, basi mimi ni wito wangu kwa wananchi wasubiri maji yapite, yakishapungua basi wapite, lakini sasa wasije wakajitutumua maji yamejaa na wao wakapita. Hiyo kidogo inahatarisha hali yao ya usalama.
Huu ni mto unaotenganisha vijiji vya Miswaaki na Buhekela. Miswaaki ni kijiji ambacho kiko katika wilaya ya Uyui na Buhekela kipo ni kijiji ambacho kipo katika wilaya ya Igunga. Mto huu umebadilisha mkondo wake na kusababisha maafa makubwa sana katika eneo hili na watu kushindwa kuvuka kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Wananchi wa eneo hili wanaomba serikali ifanye jitihada za makusudi kurekebisha eneo hili ili angalau wapate daraja la kuwawezesha kuvuka wao pamoja na mazao yao. Kutoka hapa katika kijiji cha Maafa, wilaya ya Uyui mkoani Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.